Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ni ya baraka. Asubuhi ya leo ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ninyi mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi hapa, lakini wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya Kwaresma ya mwaka huu. Neno kuu linalotuongoza katika Kwaresma hii ni kutoka kitabu cha Hagai ule mlango wa kwanza mstari wa 7. Hagai 1:7. Biblia inasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Zitafakarini njia zenu. Consider your ways. Consider your ways. Na pengine wiki hii nitakuwa ninaunganisha sana na kuangalia kwa ukaribu mkubwa juu ya kuzitafakari njia zetu, na kuna mambo ya msingi makubwa ambayo tunajipatia nafasi pale. Tafadhali ninaomba usome pamoja nami katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa Kumbukumbu la Torati mlango wa 33 mstari wa kwanza mpaka wa 20, mstari wa kwanza mpaka wa 29. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa kwanza, mlango wa 33, Kumbukumbu la Torati mlango wa 33 mstari wa kwanza mpaka wa 29. Kumbukumbu la Torati mlango wa 33 mstari wa kwanza mpaka wa 29. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Hii ndiyo baraka ya Musa. Hii ndiyo baraka ya Musa, mtu wa Mungu. Hii ndiyo baraka ya Musa, mtu wa Mungu, aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema, Bwana alitoka Sinai, akamwondokea kutoka Seiri, alitangaza katika kilima cha Parani, akaja Meribathi Kadeshi. Upande wa mkono wa kuume palikuwa na sheria ya motomoto kwao. Hakika awapenda hao makabila ya watu, watakatifu wake wote wamo mikononi mwako, nao waliketi miguuni pako. Watapokea kila mmoja katika maneno yako. Musa alituagiza torati, ni urithi wa mkutano wa Yakobo. Akawa mfalme katika Yeshuruni, walipokutania watu wakuu wa watu, kabila yote ya Israeli pamoja. Ruben anaanza na baraka ya kwanza. Ruben na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Na baraka ya Yuda ni hii, akasema, sikiliza e Bwana sauti ya Yuda. Sikiliza e Bwana sauti ya Yuda, umlete ndani kwa watu wake. Alijitetea kwa mikono yake, nawe utakuwa msaada juu ya adui zake. Akamnena Lawi, Tumimu yako na Urimu yako vina mtakatifu wako, uliyemjaribu huko Masa, ukateta naye kwenye maji ya Meriba, aliyemtaja baba yake na mama yake, mimi sikumwona, wala nduguze hawakubali, wala hawakujua watoto wake wenyewe, maana waliangalia neno lako, wamelishika agano lako. Watamfundisha Yakobo hukumu zako, na Israeli torati yako. Wataweka uvumba mbele yako, na sadaka nzima za kuteketezwa madhabahuni mwako. Ee Bwana, ubariki mali zake, Utakabali kazi ya mikono yake, uwapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke tena. Akamnena Benjamini, mpenzi wa Bwana atakaa salama kwake, yuamfunika mchana kutwa, naye hukaa kati ya mabega yake. Na Yusufu akamnena, nchi yake na ibarikiwe na Bwana kwa vitu vya thamani vya mbinguni na huo umande, na kwa vilindi na kwa kilindi kilalacho chini, na kwa vitu vilivyo bora vya matunda ya jua, na kwa vitu vilivyo bora vya maongeo ya miezi, na kwa vitu viteule vya milima ya kale, na kwa vitu vilivyo bora vya milima vya milele, na kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kujaa kwake, na urithi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti, na ile baraka juu ya kichwa chake Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliyetengwa na nduguze, mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wake mume, enzi ni yake, na pembe zake ni pembe za nyati. Kwa hizo atayasukuma mataifa yote hata ncha za nchi. Nao ni makumi ya maelfu ya Efraim, nao ni maelfu ya Manase. Zabuloni akamnena, furahi Zabuloni katika kutoka kwako, na Isakari katika hema zako. Watayaita mataifa waje milimani, wakasogeze huko sadaka za haki, kwa kuwa watanyonya wingi wa bahari na akiba zilizofichwa za mchangani, na akiba zilizofichwa za mchangani. Na Gadi akamnena, na abarikiwe amuongozaye Gadi, yeye hukaa kama simba mke, urarua mkono, naam utosi wa kichwa, akajichagulia sehemu ya kwanza, kwani ndiko lilikowekwa fungu la mtoa sheria. Akaja pamoja na wakuu wa watu, akaitengeneza haki ya Bwana na hukumu zake kwa Israeli. Na Dani akamnena, Dani ni mwana simba arukae kutoka Bashani. Na Naftali akamnena, E Naftali, uliyeshiba fadhili, uliyejengwa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini. Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu katika mafuta. Makomeo yako yatakuwa chuma na shaba, na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Hapana aliyefanana na Mungu, e Yeshuruni, ajaye amepanda juu ya mbingu ili akusaidie, na juu ya mawingu katika utukufu wake. Mungu wa milele ndiye makazi yako, na mikono ya milele i chini yako. Na mbele yako amemsukumia mbali adui, akasema, angamiza. Na Israeli anakaa salama, chemichemi ya Yakobo peke yake, katika nchi ya ngao na divai, katika nchi ya ngano na divai. Naam, mbingu zake zadondoza umande. U heri e Israeli, ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana? Ndiye ngao ya msaada wako na upanga wa utukufu wako, na adui zako watajitiisha chini yako, nawe utapakanyaga mahali pao pa juu. Na tafadhali usome pamoja nami kitabu cha Mwanzo, huo mlango wa 49. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 mstari wa kwanza tu mstari wa 28.
Mwanzo 49:28, Biblia inasema hivi: hizo zote ndizo kabila za Israeli 12. Hizo zote ndizo kabila za Israeli 12. Na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabariki mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. Narudia. Na hizo ndizo kabila za Israeli 12. Na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabariki mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. Amen. Na hili ndio neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe kwa ajili ya asubuhi ya leo tena. Unatupenda upeo, unatuwazia mawazo ya amani, na mimi ninakusihi ulibariki kanisa lako na uweza wako na neema yako ya ajabu ikapate kutufunika. Pokea sifa na utukufu na heshima asubuhi ya leo, maana utasema na kanisa lako. Tunasimama kinyume na roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna. Sasa e Baba, utamalaki katika ibada hii na useme nasi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma na tunaendelea na neno letu na kichwa chetu kinachotuongoza katika Kwaresma ya mwaka huu, nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Na asubuhi ya leo tunataka kuangalia subtitle ndogo hapa au kichwa kidogo kinachosema nidhamu ya baraka ya kivizazi. Nidhamu ya baraka ya kivizazi, generational blessings discipline. Nidhamu ya baraka ya kivizazi. Na tumesoma katika hayo maandiko mawili. Mabibi na mabwana, kile ambacho ninataka kuelezea asubuhi ya leo, hata kabla sijaendelea mbele, ni kwamba kila familia, every family have a divine and unique blessings. Every family, kila familia ina baraka ya kipekee na ina baraka ya kimungu. Kila familia ina baraka ya kimungu, ina uwezo wa kimungu ndani yake. Hakuna familia hata kama imetoka kwa, yani hata kama tunasema imepinda kiasi gani, lakini kila familia ina uwezo fulani. Hakuna familia ambayo haina uwezo. Every family have a divine and unique blessings. Every family have a divine and unique blessings. Unique blessings, divine blessings. Baraka ya kipekee na baraka ya kimungu kila familia, na hasa ile familia ya kwako wewe ambaye unanisikiliza. Balaa ni kwamba kilichotangulia kwenye maisha yako, wewe uliuliza kwetu kuna laana gani? Yaani tangu unakuwa ukienda kwa bibi yako, ukienda kwa babu yako, ukienda kwa shangazi yako, tafiti zote ulizofanya wewe ni tafiti za makisirani. Yaani umeamka na balaa, unauliza tu, hivi kwetu kuna laana gani? Na wengine mnauliza na kupeleleza laana, lakini haujawahi kufanya a spiritual map, ramani ya kiroho ya baraka zilizopo kwenye kizazi au familia unayotokea. Na kwa sababu hiyo hauna discipline ya baraka ya kivizazi, hauna nidhamu ya baraka ya kivizazi ambayo kila familia ina baraka ya kwake. Kila mtu ana uniqueness yake, lakini pia kila mtu ana weakness yake, lakini pia kila mtu ana strength yake. Haui dhaifu, una udhaifu, lakini pia una nguvu. Tatizo kubwa la watu, watu wanahangaika sana na udhaifu walionao kuliko uwezo walionao. Watu wanainvesti na kuhangaika sana na udhaifu walionao, lakini hawainvesti kwenye uwezo walionao. Na mainvestors, watu ambao wameamua kuwekeza kwenye uwezo walionao ni wachache. Na nilishawahi kufundisha hapa juu ya kuwekeza kwenye uwezo.
Hakikisha kwenye maisha yako unawekeza kwenye uwezo. Kama una weakness, basi usihangaike kupambana na weakness yako hata kidogo. Weakness is there, umeshajua kabisa kwenye jambo hili mimi sina uwezo, lakini katika jambo hili mimi nina uwezo. Kwa mfano, huwezi kumlazimisha samaki apande mti. Yaani unamweka samaki msituni na kumlazimisha apande kwenye miti, unajisumbua. Huwezi kumchukua nyani kwenye msitu ukaenda kumweka baharini na ukamlazimisha nyani aogelee, unajisumbua. It will never happen. Acha samaki aogelee kwenye maji, acha nyani apande kwenye miti. Problem ninayoiona sasa, ambayo ni mchanganyiko mkubwa sana kwenye masuala ya nidhamu, na ndiyo maana nimesema pengine neno hili kuu sasa la Hagai 1:7 anaposema zitafakarini njia zenu, consider your ways. Kila mtu duniani ana njia yake. Kila mtu ana njia yake duniani. Hakuna mtu ambaye hana njia yake duniani. Consider your ways. Sasa kuna mambo ambayo lazima uyaelewe ya kwamba wewe ni nyani, baki msituni, ng'ang'ana na msitu. Unaporuka kwenye miti ni utalii na watu wanashangaa. Wewe ni samaki, dive kwenye maji. Usihangaike kuhama kwenye bahari na kutafuta namna ya kwenda msituni, utakuwa kichaa. Na mtu yeyote aliye na wivu, mtu yeyote aliye na wivu, ukiona mtu anakuonea wivu ofisini, kazini, huyo ni mtu ambaye hajui kwamba yeye ni nyani au ni samaki. Na utashangaa sasa kuna watu wengine wanaweza wakaona wivu wa ajabu ambao hawana huo uwezo hata siku moja. Mfano, mimi ni mchungaji, lakini pia kuna mchungaji mwenzangu anaitwa Mchungaji Metili. Ninyi mnamfahamu? Wangapi wameshawahi kumsikia Mchungaji Metili? Oh yes, most of them mnamfahamu. Mchungaji Metili anaimba, akiimba ni muujiza. Yaani akiimba hivi Mchungaji Metili unasikia muujiza katika kuimba kwake. Naimba powerful, ana neema ya kuimba. Lakini mimi Mchungaji Kimaro, I can't sing. Siwezi kuimba kwa tuni, siwezi kuimba kwa noten, siwezi, I can't, siwezi. Sasa uchizi utakaonipata nianze kuchukua mazoezi ya kutafuta kuimba kama Metili, huo ni uenda wazimu na uchawi. Siwezi kuwa Metili hata siku moja. Na Metili pia hawezi kuwa mimi hata siku moja. Anaweza kuimba akasimama kwenye nafasi yake, na mimi naweza kusimama kwenye nafasi yake, lakini wote ni wachungaji wa Lutheran. Wote ni wachungaji wa Lutheran. Mimi ni Kijitonyama, yeye yuko Kinyerezi. Bwana asifiwe. Lakini nachotaka kuzungumza hapa ni nini? Sasa ukimwona mtu ana wivu, anahangaika na kipawa cha mtu, anahangaika na kabila la watu, anahangaika na familia ya watu wengine, haangalii anayoyaweza, unajisumbua tu, unajisumbua tu. Huwezi kujiamkia huko Kibosho, umetokea Kibosho, halafu unakwenda kupambana na unakwenda kujaribu kusoma na wewe kutoka Kibosho. Kibosho unataka kusoma na wewe upate madigrii kama mtu aliyetoka Bukoba kama Chumu. Yaani unakwenda kushindana naye. Wewe una Kibosho, unaweza kufanya biashara wahi Kariakoo. Lakini hawa Wahaya waache wabadilishe ndege Amsterdam wakitafuta university ya huko Oxford University na ma university mengine, Harvard University, waende huko. Wewe tafuta namna ya kuongeza frame Kariakoo, Kibosho na Rombo. Hebu inua mkono wako pamoja nami, alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Sasa nataka kuzungumza machache tu asubuhi ya leo. Every family have a divine and unique blessings. Kila familia ina baraka yake ya kipekee na baraka ya kimungu katika maisha ya kila familia. Na usihangaike. Na hapa ndiko ambako hakuna discipline, ndio inakusababisha kuchanganyikiwa. Umekuwa mwanga, umekuwa mtu wa fitina, umekuwa mtu ambaye sasa hauna identity, hauna sense of purpose. Kwa sababu wewe una uwezo wa samaki, unataka kuwa nyani.
Unaangalia tu kwenye miti saa zote, anarukaje kutoka kwenye tawi moja kwenda tawi nyingine? Mbona anaruka pale? Hivi kwa nini mimi nikae kwenye maji? Hivi na nyani naye aanze kutamani kuingia kwenye maji. Sasa most of people hawaendi. Hakuna kitu kinafanyika hapa duniani. Na hiyo ndio inatengeneza wivu na chuki na uchungu na hasira katikati ya watu. Na hayo ndio matatizo tulionayo kwenye ofisi. Kila mtu ana uwezo wake na huwezi kuwa na uwezo wa kila mtu hata siku moja. Na light ungeinvest, ungewekeza kwenye uwezo ulionao, ungeshafanya maajabu hapa duniani. Na kuna watu watakufa bila kufanya kitu kwa sababu hawakuwahi kuwekeza kwenye uwezo walionao. Sasa Yakobo alizaa watoto 12, lakini katika wale watoto 12 kila mtoto alikuwa na uniqueness yake. Na wakati wa kutoa baraka alimbariki kila mtoto na mbaraka wake. Na kila mtoto alikuwa na divine blessings ya kwake, divine blessing, neema na mbaraka wa kimungu katika kila mtoto. Hakuna mtoto ambaye alipokea baraka inayofanana na ya mwenzake. Na ndivyo ambavyo tulivyo hapa, kila mtu ana mbaraka wa kwake. Kwa hiyo pambana asubuhi ya leo, toa sadaka asubuhi ya leo, ombea asubuhi ya leo, hamua asubuhi ya leo, kuwekeza kwenye mbaraka wa kwako. Usihangaike na mtu mwingine hata siku moja. Hauwezi. Hauwezi hata siku moja. Hii ni uniqueness. Huu ni upekee ambao Mungu anauweka ndani ya kila mmoja. Sasa nimesoma kwa haraka mbaraka ambao Musa aliwabarikia wana wa Israeli. Hizi baraka zimeandikwa katika kitabu cha Mwanzo wa mlango wa 49, lakini pia zimeandikwa mara mbili katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 33, wote kama ambavyo nimekusomea. Sasa nitataka niende kwa haraka haraka, kama unanukuu andika. Wana wa Israeli walikuwa 12 na nataka nikuorodheshe mbaraka wa kila mtu. Nitafafanua katika wiki hii, lakini nataka unukuu katika notebook yako. Mbaraka wa kwanza ni katika kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 33 mstari wa 6. Ruben ni mtoto wa kwanza wa Yakobo. Baraka yake iko pale. Ruben na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Ruben aishi asife. Ruben ana uchumi unaitwa hand to mouth economy, ndio baraka yake aliyopewa. Na hapa kwa hapa kwetu, yani kwa lugha hapa nyumbani tungesema yeye alipewa baraka ya kuwa kibarua. Hand to mouth economy, kibarua. Na yeye ni mtu wa vibarua tu, kwa sababu alifanya zinaa, alikipanda kitanda cha baba yake. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo pale Yakobo alisema Ruben aishi asife, sintambariki kwa ukuu, kwa sababu aliruka mpaka kama maji, akakipanda kitanda cha baba yake. Alifanya zinaa na masuria au wake wa Yakobo, kamvizia baba yake ameenda shamba, kaenda akang'ang'ana na mama zake. Kwa hiyo hicho kitu kimemletea roho ya balaa, na baraka yake anayobarikiwa yeye atabakia kufanya vibarua, na imewekwa pale, atakuwa na heni aishi. Anasema Ruben na aishi asife, lakini watu wake wawe wachache. Hatakuwa na watu wengi, watakuwa ni watu wachache, na atakuwa anaishi tu, yani anaishi asife, lakini hana zaidi ya hapo. Hiyo ndio baraka ya Ruben, na ndio maana nimewaambia dhambi ya zinaa ina ukaufu, ina jangwa, ina utasa na ina ukame. Baraka ya pili au mtoto wa pili wa Yakobo ni Yuda. Na hapa katika mstari huo wa 7, na baraka ya Yuda ni hii, akasema isikilize e Bwana sauti ya Yuda. Isikilize e Bwana sauti ya Yuda, umlete ndani kwa watu wake, umlete ndani kwa watu wake, aliyejitetea kwa mikono yake, nawe utakuwa msaada juu ya adui zake. Yuda alibarikiwa na ufalme, utawala, enzi na milki. Na ndiyo maana Daudi ni wa kabila la Yuda, lakini pia Yesu Kristo ni wa kabila la Yuda. Ufalme, enzi, utawala na mamlaka. Alafu mstari wa 8, Lawi. Lawi Alibarikiwa kwa madhabahu, yeye ni kuhani, na amenenewa pale kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Utaona baraka ya Lawi, yeye ni kuhani, ndio maana wanaitwa Walawi, makuhani wanaosimama katika madhabahu. Anasema na sadaka nzima za kuteketezwa madhabahuni mwako, e Bwana abariki. Lakini pia anasema na wenye kumchukia wasiinuke tena, yeye atawaongoza Israeli katika torati. Yaani huyu ni kuhani, alibarikiwa na mbaraka wa kikuhani. Lakini wengine ni mstari wa 12 ambaye ni Benjamin. Benjamin akamnena, mpenzi wa Bwana atakaa salama, yuamfunika mchana kutwa, naye hukaa kati ya mabega yake. Yeye alibarikiwa katika heri. Na wakabila hili la wa Benjamin, pamoja na ya kwamba ni watu wanaogundua sana kule Israeli, ni wanasayansi, wamebarikiwa katika masuala ya afya, na ni watu ambao wana ufumbuzi mkubwa katika masuala ya afya, lakini pia katika masuala ya kivita. Na Benjamin Netanyahu pia anatokana na kabila hili la Wabenjamin. Na Yusufu akamnena, mtoto wa tano wa Yakobo, Yusufu akamnena. Actually haiendi kwa uzao, kwa kuzaliwa, lakini inakwenda tu kwa namba, kwa namna ambavyo alibariki. Na Yusufu akamnena, nchi yake na ibarikiwe na Bwana. Yeye amebarikiwa kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 17, na ametamkiwa maneno mazito. Kwa mfano, labda niyasome kwa sababu moja ya baraka nilizoziona za maana hapa ni hii ya Yusufu. Anasema hivi mstari wa 13. Na Yusufu akamnena, nchi yake na ibarikiwe na Bwana kwa vitu vya thamani vya mbinguni, kwa huo umande, na kwa vilindi na kwa kilindi kilalacho chini, na kwa vitu vilivyo bora vya matunda ya jua, na kwa vitu vilivyo bora vya maongeo ya miezi, na kwa vitu viteule vya milima ya kale, na kwa vitu vilivyo bora vya milima ya milele, vya milima vya milele, na kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kujaa kwake, na uradhi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti, na ije baraka juu ya kichwa chake Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliyetengwa na nduguze. Mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wake mume enzi ni yake, na pembe zake ni pembe za nyati. Ni mtu mmoja tu anabarikiwa. Kwa hizo atasukuma mataifa yote. Kuna wengine kwa mstari kamoja tu kama kauvivu fulani hivi. Nakwambia jamani, angalieni wazazi vizuri, muwape chakula. Kwa hizo atawasukuma mataifa hata ncha za nchi. Nao ni makumi maelfu ya Ephraim, nayo ni makumi ya maelfu ya Ephraim, na ni maelfu ya Manase. Yaani Yusufu alibarikiwa yeye na watoto wake mpaka na wajukuu wakatajwa pale, Ephraim na Manase, kwa vitu vyote. Kwa hiyo katika baraka ya Yusufu haiko specific. Biblia inasema kila alitendalo Yusufu litafanikiwa kulingana na Zaburi ya kwanza. Yeye amebarikiwa katika vitu vyote vilivyo bora vya milimani, vya maporini. Sasa vitu vyote vilivyo bora, vyote vilivyo bora vimebarikiwa ni vya Yusufu, na amebarikiwa mpaka na wajukuu zake. Lakini hii ni ile discipline aliyojua, aliyotembea nayo, na yeye ndiye alikuwa amebeba baraka za familia. Kwa hiyo akabarikiwa kwa mbaraka mkubwa sana wa muda mrefu na wa vizazi vingi. Sasa kuna wengine ambao wametamkiwa mstari mmoja tu pale, alafu mtoto mwingine wa sita ni Zabuloni akamnena. We andika tu namba 6. Mtoto wa sita ni Zabuloni akamnena, furahi Zabuloni katika kutoka kwako. Yeye amepewa masuala ya utalii, lakini pia Wazabuloni wamepewa masuala ya kivita na masuala ya intelijensia, kufanya kazi nje. Amepewa baraka katika kutoka kwako. Ni watu wa mtoko, ni watu wanaotoka out, wanaotoka nje, watu wa masuala ya diplomasia, ubalozi na uwakilishi.
Ni hawa watu wa Zabuloni, watu ambao wanaihakikishia Israeli usalama wakiwa nje ya nchi. Na Isakari katika hema zako. Isakari ni wa saba, mtoto wa saba alibarikiwa. Watayaita mataifa waje mlimani, wakasogeze huko sadaka za haki, kuwa watanyonya wingi wa bahari na akiba zilizofichamana za mchangani, na akiba zilizofichamana za mchangani. Huyu amepewa madini, alibarikiwa katika madini, yaani akienda kuchimba tanzanite, madhahabu, atayapata. Vitu vilivyofichwa ardhini ni vya kwake. Lakini pia mambo yaliyofichwa ya akili, uvumbuzi wa mambo yaliyofichwa. Wana wa Isakari, nitawafundisha labda kesho na kuendelea. Anasema na wana akili, wana wa Isakari waliokuwa wana akili. Kwa hiyo watu wenye brain katika Israel ni hili kabila. Hii ni baraka ya brain, ya akili. Na unajua pia kuna baadhi ya familia ambazo unaziona watu wa hii nyumba wana akili, wana akili, wana akili njema. Na mimi nataka nirudie akili njema, maana kuna watu wana akili mbaya, wana uwezo wa kutunga mabaya na kuyafanikisha naye akafanikiwa. Watu wengine wana akili mbovu, akili mbaya. Lakini hapa nazungumza juu ya akili njema. Huyo ni mtoto wa saba ambaye ni Isakari. Mtoto wa nane anaitwa Gadi. Gadi amebarikiwa, anasema kwani ndiko alilikowekwa fungu la mtoa sheria. Gadi alibarikiwa juu ya mahakama, ndani yake watoke majaji, waamuzi na wanasheria. Na masuala ya kisheria ya taifa la Israeli yanaangaliwa na hawa watu wa kabila la Gadi. Dani ni ule mstari wa 22, mtoto wa tisa wa Yakobo anaitwa Dani. Dani ni mwana simba arukaye kutoka Bashani. Hivyo yeye alipewa mamlaka na mbaraka wa misitu na mapori, yaani maliasili na masuala yote yanayohusiana na maliasili. Yeye amepewa mbaraka wa chaka kwa chaka, pori kwa pori. Na ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine hapa mjini anaona kama mnamsumbua. Yeye ni mtu wa pori kwa pori, chaka kwa chaka. Lakini mtoto mwingine wa 10 ni Naftali. Naftali mtoto wa 10 alimnena Naftali aliyeshiba fadhili, uliyetajwa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini. Umiliki magharibi na kusini. Huyu Naftali alinenwa katika baraka wa biashara. Hii ni biashara, alipewa biashara na ni mfanya biashara. Kisikia wafanya biashara maarufu Israeli ni hawa kabila la Naftali. Na wa 11 ni Asheri, mstari ule wa 24. Asheri akamnena, abarikiwe Asheri na watoto, abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta, na matokeo yake yatakuwa chuma na shaba, na kadiri ya siku zake ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Yeye alipewa mamlaka na mbaraka wa masuala ya usalama na mambo ya usalama wa ndani, na ni wale ambao wanashughulikia mambo ya usalama wa ndani wa Israeli mpaka kesho. Hawa wanaangalia mambo ya ndani, immigration. Na mimi nilienda Israeli, na tulipofika mpakani mwa Israeli, hapa ngoja nitoe ushuhuda kidogo. Kukutana na hawa watu ambao wanawekwa kwenye mipaka kwa ajili ya kudhibiti usalama na watu wanaoingia kwenye immigration. Wale watu utafikiri ni kama aina ya labda malaika au sijui ni watu wana akili gani. Wakikuangalia hivi wanaelewa each and everything. Tulikuwa na dada mmoja na tukambakiza pale kwa investigation. Wali doubt tu. Nasema no. Ilibidi mpaka tutafute cheti chake cha ubatizo tukitoe huku Dar es Salaam, kipigwe picha kirishwe Israeli na picha za ubatizo na vitu kama hivyo. Alikuwa na majina, alafu jina jingine likawa linaonekana kama sio la Kikristo. Wakadauti hivyo. Tuko ni wachungaji, tunawaambia huyu, anasema sisi hatuelewi. Alafu Wako pale wengi wao tena ni vijana wadogo wadogo tu, wadada wadada, lakini namna walivyo na intelijensia ya juu, yani utashangaa. Yani mpaka wakatumia mashine, macho yao, akili zao, brain yao ni zaidi ya mashine wakikuangalia hivi hivi, na wanasimamia usalama wa ndani wa Israeli kwa nguvu zote. Na mwisho wa 12 ni Simeon ambaye amenenwa katika hicho kitabu cha 33 mstari wa 26 na kuendelea, na yeye alipewa baraka wa jeshi. Sasa nimesoma tu kwa haraka haraka, na unaweza kuangalia mtoto wa kwanza mpaka wa 12 wa Yakobo. Kila mmoja alikuwa na uniqueness yake, alikuwa na upekee wake, alikuwa ana kitu cha kwake. Sasa jambo ambalo nataka nikuulize hapa ninaposummarize kwa sababu ya muda wangu asubuhi ya leo, kwenu kuna upekee wa nini? Na asubuhi ya leo nataka ujiulize, what is your family blessings? Ni nini baraka ya kivizazi iliyoko nyumbani kwako unaijua? Hata unaposimama unajua nini kuhusiana na family blessings, uniqueness yako, strength ambayo unayo, uliiona kwa babu yako, uliiona, ulisimuliwa kwenye familia yenu ni nini? Sasa shida ya Waafrika walio wengi, wao walipochomoka nacho, na balaa ni kwamba na watumishi wa Kiafrika wanaosimama kwenye madhabahu nao wakapokea hivyo hivyo, ni laana tu, laana tu. Lakini nataka nikuambieni, kila familia ina blessing ya kwake, na unatakiwa kuwekeza kwenye uwezo ulionao, na ile baraka iliyopo kwenye familia, it is so powerful, ni kama nguvu ya muujiza. Tunasema ni divine power from heaven, ni baraka ya kipekee ambayo Mungu ameiweka katika kila familia. Lakini sasa walio wengi kwa bahati mbaya sana hawawezi na hawana nafasi na hawakuwahi kufanya research ya kujua kwenye familia kuna kitu gani. Labda asubuhi ya leo nitoe mfano miwili tu. Nina watoto wangu wachache wako hapa ambao nimewasomesha, nimewapeleka university, wamesoma. Na hebu simama Mbonea, yule pale amesoma, amemaliza chuo kikuu, ni miongoni mwa watoto niliowasomesha. Simama we Mkibosho. Alafu na wewe bwana mdogo simama. Umeona hao watoto? Nataka nitoe mfano wao ili uweze kuelewa. Sasa au mje hapa eti kama hamtajali, ila kama mna aibu aibu mtajua wenyewe, lakini njooni hapa. Mlikuwa mmepinda kama dawa ya mbu nyinyi. Saa hizi mnapendeza hapa, mmependezeshwa na Yesu. Mje hapa haraka haraka. Njoo hapa. Yeah. Yeah, tusimame hapa as a family ili muweze kujua uniqueness zilizopo kwenye familia na namna ambavyo Mungu anatubariki. Yeah. Hawa ni watoto wangu. Kwa nyakati tofauti nimewasomesha. Huyu ni alikuja, alikuwa darasa la 7, akaniambia mimi baba nataka kwenda kusoma. Kamuuliza kabila lako kabila gani? Akaniambia Mpare. Nikamwambia okay sawa, unaweza kusoma. Akaenda akafanya QT. Akasoma akafaulu. Baadaye akafaulu mpaka university. Na sasa ana degree hiyo ya accountant na ni mhasibu. Yuko ubalozi wa Nigeria. Pigieni makofi. Ameenda vizuri. Weka pembeni kidogo. Njoo. Huyu Mkibosho kama mnavyoona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akaja ofisini kwangu. Na yeye amekuta anasomesha hawa. Sasa nilikuwa na zaidi ya hundreds. Na yeye akaja ofisini kwangu akaniambia, baba na mimi naomba unipeleke shule. Nikamuuliza umefaulu kiasi gani? Eti ulifaulu kiasi gani form 4?
Nilipata 3 ya mwisho.
Alipata 3 ya mwisho. Akaniambia nimepata 3 ya mwisho, naomba unisaidie niende nikarisiti ili nifanye vizuri zaidi, nataka kusoma. Nikamuuliza kabila gani? Akaniambia mimi Mchaga. Wa wapi? Kibosho. Nikamwambia hata Kibosho na shule utaniwia radhi. Wewe nitakupa mtaji uende ukafanye biashara. Akafurahi kweli. Nikampa shilingi 500,000 tu. Mwaka 2010 na ngapi, sijui 13 ile, sijui 10 na ngapi, 14. Akaenda akawekeza kwenye biashara. Unavyomuona huyu dogo hapa. Na Mungu akubariki sana mwanangu. Na ninakuombea.
Alienda kuanza kufanya biashara vya kuweka kwenye magoli hivi barabarani, yani unachukua kitu unaweka barabarani unauza. Leo ana maduka makubwa, ana mtaji wa zaidi ya hata milioni 300 hata milioni 500. Anafanya kazi nyingi za baraka, amejenga, ana nyumba, ana apartment, ana viwanja. Yaani katika watoto wangu sasa, achana na huyu mpare. Achana na huyu mpare hapa. Kuna mwanangu hapa sasa, huyu ndio nimesema hata nikifa sitazikwa kabla hajaja. Kwa sababu anajua baba yake. Sijajua wengine, na huyu mpare aliyesimama upande wangu wa kulia hapa sijajua habari zake sana. Lakini huyu ananibariki sana. Ananiangalia sana. Kiona nimevaa suti za maana ni huyu mtoto hapa. Hey, hata juzi ameniambia mzee, belti gani unavaa? Hata umkanda ameniletea juzi. Akaniambia hebu naona tumevaa mama belti ya ajabu, akaletea umkanda hapa. Lakini anahakikisha kila mwezi anaweka kitu kwenye koti ya mzee. Piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Na ninambariki kwenye madhabahu hii na atabarikiwa. Mungu akubariki mwanangu, nenda kwa amani. Mungu akubariki sana. Simameni hapa pata, njoo hapa sasa. Huyu ni mlevi mstaafu. Kukutana kwake ni baada ya kupinda vibaya mno. Akaenda akavuta bangi, uza madawa ya kulevya, weka thread huko kichwani na vitu vingi ambavyo mnafahamu ushuhuda wake, na yuko hapa kwa ajili ya kusaidia wale ambao wameshindwa kutokana na masuala ya ulevi, wanatembea kwenye masuala hayo ya mateso ya pombe, madawa ya kulevya, na anasaidia leo. Lakini katika hayo yote aliyohangaika nayo, ndugu zake walimsomesha, yani walitumia zaidi, hivi ni milioni ngapi hizo? Zinaweza kufika hata milioni ngapi za gharama?
200, 300 hivi.
Yani gharama iliyotoka kwenye familia ya kumsaidia ili amalize digrii moja ni zaidi ya milioni 300. Mwisho watu waka give up, wakachoka. Alikuwa anakunywa gongo lita 5 per day zilizochanganywa na ugoro na kubeli na spirit zile za kupaka kwenye vidonda. Alikuwa right off. Lakini family blessings, baraka ya kivizazi iliyokuwa ndani yao kwenye familia ni ya uchungaji. Babu yake alikuwa mchungaji, baba yake alikuwa mchungaji, shetani akamuiba, lakini ile nguvu ya baraka, leo yuko Makumira mwaka wa mwisho, ni mchungaji atakayebarikiwa mwaka huu. Hayo makofi hayatoshi, pigie Bwana makofi mengi yanayoeleweka. Ana degree ya kwanza ya Mascom, ana master's degree ya Mascom, na sasa anaenda kupata degree ya theolojia. Degree ngapi? Pigeni makofi yanayoeleweka. Kwenye kichwa hiki hiki ambacho kilikuwa kimeshaharibiwa na gongo, kimeshaharibiwa na kila kitu, lakini Mungu ameweka ndani yake. Nini kinamsimamisha leo? Ni family blessings, divine blessings zilizopo kwenye familia na ile baraka ya kichungaji ambayo kwa namna ya kawaida unaona huyu mtu angeshakuwa right off, lakini ile baraka ya kichungaji ya nyumbani kwao imemvuta. Manake baba yake alikuwa na joho la kichungaji, babu yake alikuwa na stola za kichungaji, baba yake akapokea uchungaji, na yeye sasa ni mchungaji wa kusurprise familia nzima. Wakiangalia hawaelewi, lakini wataelewa kesho kutwa tunapoenda na tarumbeta kwenda kumvalisha stola akiwa mchungaji. Hayo makofi hayatoshi, pigie Bwana makofi mengi, haleluya.
Nawapenda. Mimi ni mpare kama huyu bwana.
Na huyu dogo naye ni mpare. Hawa ni wapare wawili wako hapa. Mungu awabariki. Asante, muende kwa amani. Wapare muende na ukitaka kutunza hazina, yani hakuna kitu kizuri kama kumteua mpare akawa mtunza hazina akawa mhasibu, kwa sababu ni mchungu, kwa hiyo hawezi kuruhusu matumizi ovyo ovyo. Ndio sifa nzuri. Yani wapare wengi ni wahasibu, na mpaka kuandikie vocha utarudi mara 5. Simama mahali ulipo. Nitawaachaje kwa mfano watani wangu waondoke hapa bila hata angalau chochote? Nataka niombe kwa ajili yako. My time is over. Tutaendelea kesho. Kuna kitu ambacho tunataka kukiangalia kesho cha ukaribu sana. Inua mkono wako juu. Nataka niombe kwa ajili yako. Na wakati nakuombea, ninaomba utafakari. Hivi kuna kitu gani nyumbani? Una kitu gani?